Hili ni shamba la mahindi mjini Afmadhow, Somalia. Kunawiri kwa mahindi na migomba kwenye ardhi hii kunaashiria dalili ya nchi inayoweza kujikimu kiuchumi endapo amani itadumu miongoni mwa wenyeji. Licha ya uhaba wa mvua, yapo maji yaliyochimbwa ardhini na mifugo tunaowapata hapa wanaonyesha kuwa na afya nzuri, wawe ng'ombe au ngamia. Na ndiposa majeshi ya Kenya yanawaandama unyo unyo wapiganaji wa Al Shabaab ambao wamekuwa kero nchini Somalia na hususan mjini Afmadhow, mji waliogeuza kuwa uwanja wa kuandamizaji na dhulma za kila aina.
Kenya juu.
Kenya. Jina lako nani?
Huru ya Kenya. Baba yangu wapi?
Mzee huyu hawezi kuficha furaha yake kwa hatua zilizofikiwa kwenye vita dhidi ya Al Shabaab.
Uhuru wapi? Uhuru ya Jomo Kenyatta wapi? Yuko Kenya.
Yuko Kenya.
Uhuru.
Uhuru Kenyatta. Yuko Kenya. Unapenda yeye?
Watu wenu zamani mimi watu wenu.
Vitendo vya Al Shabaab hapa vimewaathiri pakubwa wenyeji ambao wamekosa amani kwa kipindi kirefu na hivyo kukosa hata huduma muhimu kama matibabu. Hassan Maalim ni muuguzi anayepokea wagonjwa wa sampuli mbalimbali, anasema changamoto kuu ni dawa za kuwapa wagonjwa wake.
We have seen many cases of, for example, now there is outbreak of malaria, measles, and respiratory disease. But when they come to the patient who don't have good drugs to give a patient or treat it.
Wakisema hawana shaka kwamba Al Shabaab wataangamizwa kabisa. Viongozi wa makundi ya kijeshi wanatoa wito kwa wahisani wa jamii ya kimataifa kufika Afmadhow ili kutoa misaada ya kibinadamu. Majeshi ya Kenya yameimarisha doria za angani hapa.
Watu wanaanza biashara yao ile ya kawaida ya sabani, wanafurahi sana kwa hiyo mambo hiyo na wanangojea and humanitarians, watu wanangojea humanitarians.
UN agencies and other people, they help the people. They say they come here.
We have made a lot of surveying and we know everything, even Al Shabaab, how they think and what they think. That's why we will get Afmadhow by easy.
Majeshi ya Kenya yameimarisha doria za angani hapa Afmadhow na sasa kinachosubiriwa ni lini mji wa Kismayo utavamiwa. Hii ikionekana kama hatua itakayozima kabisa harakati za Al Shabaab. Kutoka hapa Afmadhow, mimi naitwa Franco Otieno wa KTN.